Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Samio Love TV. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate. Yanga wakiwa na mpira walifaidika sana na wachezaji hawa: moja Clement Mzize, mbili Guede na namba tatu Aziz Ki. Kwa sababu moja, Mzize alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza kwenye mstari miwili na alisababisha haya. A, mikimbio yake chanya ilisababisha Guede na Azizi kupata nafasi huru mbele ya boksi la mpinzani kwa ajili ya kuendeleza press ya Yanga. Namba mbili, B, uwezo wake wa kupiga pasi kiunganishi kutoka kwenye kiungo na kukimbia nyuma ya mstari wa kiungo wa Singida kwa ajili ya kutafuta chuma cha kupasiwa mpira space. C, kutengeneza nafasi za kufunga. Mbili, Guede leo alifanikiwa kufanya mambo haya ya msingi Yanga ikiwa na mpira in possession. A, alikuwa na mikimbio chanya kwenye mstari wa mwisho hasa upande wa katikati na kushoto. Hii kuna muda alisababisha mabeki wakati wa Singida kutawanyika pale katikati. B, uwezo wa kuanzisha place kwa Mzize na kuendeleza mbele ya goli. C, alikuwa na uwezo mzuri wa kutafuta maeneo ya kupata nafasi za kukimbia, kupasia mpira na kufunga. Namba tatu, Aziz Ki, Yanga ikiwa na mpira alifanya vitu muhimu ambavyo ni A, uwezo wake wa kutafsiri press za Mzize na Guede mbele ya goli ulikuwa mkubwa sana. B, uwezo wa kutafuta vibanda vya kupasia mpira na kupiga katikati ya mistari miwili ya Singida, yani mstari wa kiungo na ulinzi. Singida kwa nini walifungwa? Moja, kipindi cha pili waliacha kuweka pressure kwa Yanga, mistari ikiwa karibu karibu, poor pressing. Namba mbili, Singida walikuwa wakipoteza mpira, walishindwa kuzuia vizuri kwenye kipindi cha mpito, transition to defend, na hii iliwapa faida Mkude, Max na Aucho kutengeneza pasi rahisi kwenda kwa maeneo ambayo wapo Azizi Mzize na Guede. Namba tatu, hakuna kosa kubwa Singida leo walifanya kipindi cha pili kama kumwacha Mzize awe huru kwenye kufanya haya. A, awe na mikimbio chanya kwenye mstari miwili kiungo na ulinzi. B, kupata pasi ya pili baada ya kutengeneza ya kwanza. C, kumpa muda wa kutabiri maeneo ambayo Azizi na Guede watakuwa wamejenga vibanda vya kupokea mpira. Full time tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024, uwanja hautakuwa wa vidimbwi vya maji, yani moto utawaka. Singida Fountain Gate 0 Yanga Sports Club 3, ushindi umeibuka nao. Hatimaye wananchi wanaendelea kuwa kileleni kabisa kwa ubabe huu ambao wanaendelea kupata mpaka sasa hivi. Mechi ya leo wamecheza vizuri na wameibuka na ushindi. Una maoni gani jinsi ambavyo Yanga inazidi kuwa bora? Una maoni gani? Tutumie comment yako, tutumie maoni yako hapo na tutapitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Samio Love TV. Kama hujasubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Samio Love TV.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.